Kama wewe ni miongoni mwa watu wanaotamani kufanikiwa kwenye eneo la fedha, ni lazima ujue kuwa fedha iliyoko mkononi mwako ndiyo inayoamua hatima yako ya kifedha. Unapojua eneo sahihi la kuielekeza fedha yako, inakuandalia mazingira mazuri ya kuhakikisha wewe unafanikiwa katika eneo la fedha. Kuna maeneo mawili makubwa ambapo unaweza ukaielekeza fedha yako. Eneo la kwanza ni kuielekeza fedha yako kwenye kununua liabilities, yani vitu ambavyo vinaendelea kukutia madeni. Lakini eneo la pili ni kuielekeza fedha yako kwenye kununua assets, yani mali ambazo zinaendelea kuleta utajiri mwingine mfukoni mwako. Sasa leo tutajifunza aina 8 za mali ambazo unapaswa kuzinunua kwa wingi ili zikusaidie kuleta utajiri na mafanikio ya kifedha unayohitaji. Eneo la kwanza ni kuhakikisha unaanzisha biashara. Eneo la pili ni kuhakikisha unawekeza kwenye real estate, yani mali zisizohamishika kama nyumba, viwanja pamoja na apartments. Eneo la tatu ni kuhakikisha paper assets, yani zile fedha noti unazozipata hakikisha unazitumia kuziwekeza kwenye hati fungani, kwenye hisa, kwenye uwekezaji wa pamoja pamoja na maeneo mengine ya uwekezaji ili fedha yako iendelee kuleta faida. Lakini pia hakikisha unawekeza fedha yako kwenye commodities, yani fedha za Mungu, vitu mbalimbali ambavyo faida yake huwa haishuki kirahisi, mfano dhahabu, madini mbalimbali, gesi, kuna mifugo, kuna mazao pamoja na vitu vingine vinavyofanana na vitu hivyo. Lakini pia wekeza kwenye muda, wekeza kwenye muda. Kadri unavyoanza kuwekeza mapema kwenye muda ndivyo ambavyo unatengeneza mazingira ya kufanikiwa mapema zaidi. Lakini pia wekeza kwenye afya yako. Watu wengi wanawekeza mahali pengine lakini wanasahau kuwekeza kwenye afya zao. Hakikisha unawekeza kwenye afya yako, yani hakikisha unakula vyakula vinavyoenda kuiboresha afya yako. Epuka vyakula vyenye mafuta mengi vinavyohatarisha afya yako kwenye eneo la afya hapo. Hakikisha unaepuka vyakula vyenye mafuta mengi, hakikisha unafanya mazoezi, hakikisha unaweka sawa afya yako. Eneo lingine la kuwekeza ni kuwekeza kwenye online assets. Hakikisha unatumia mitandao ili kujiongezea thamani au kujipatia faida. Epuka kutumia mitandao kama eneo au sehemu ya kupotezea muda, bali tumia eneo hilo kwa ajili ya kujiboresha. Unaweza ukachukua online courses, unaweza ukafungua YouTube channel, unaweza ukatumia YouTube hiyo kujifunza, unaweza ukatumia mitandao mbalimbali kwa ajili ya kujifunza. Lakini pia eneo lingine la kuhakikisha unawekeza ni kwenye channel yako, watu wanaokuzunguka. Hakikisha unajizungushia watu waliofanikiwa ili waendelee kukupa chachu ya mafanikio, waendelee kukufanya kujua fursa mbalimbali, lakini pia waendelee kukufanya unakuwa katika nafasi ya kuendelea kufanikiwa zaidi. Kama hujasubscribe channel hii, nikuombe uweze kusubscribe.